Serikali ya Tanzania na China imeahidi kuongeza vitega uchumi vyake hapa nchini ili kuiwezesha Tanzania kufikia malengo yake ya kuwa nchi ya viwanda na nchi yenye kipato cha kati ifikapo mwaka 2020. Tupate taarifa zaidi.
Kauli ya China imetolewa na balozi wa nchi hiyo nchini Dr. Li Yuhin wakati wa uzinduzi wa kituo cha nchi hiyo kitakachokuwa kinajishughulisha na uuzaji na utoaji huduma za miundombinu ya ujenzi yakiwemo magari na nyenzo nyingine za ujenzi kwenye sekta ya migodi nchini. Amesema Tanzania ni mojawapo ya nchi chache barani Afrika ambazo zimekuwa zimenufaika na uwekezaji wenye faida kwa pande zote mbili, uwekezaji unaogharimu dola milioni 1, na kwamba sekta ya ujenzi ni eneo mojawapo lililopewa kipaumbele kwa kupunguza adha ya uagizaji vifaa kutoka nje ya nchi na hivyo kuokoa muda na fedha za kigeni zilizokuwa zinalipwa kama kodi nje ya nchi.
Tanzania inaendelea kuwa rafiki wa kweli wa China na kwamba China itaendelea kuwekeza kwa faida ya pande zote mbili.
Hata hivyo, haikufahamika mara moja sababu za kukosekana kwa wawakilishi wa serikali kwenye uzinduzi wa kituo hicho. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.